Mbalimbali. Kwanza tumekuwa timu ya kwanza Tanzania kuifunga TP Mazembe ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia tumekuwa moja ya timu tatu ambazo zimefunga TP Mazembe nyumbani na ugenini, amesema Ally Kamwe. Lakini pia aliongeza timu hizo ni sisi wenyewe ambao ni Young Africans, US Monastir ya Tunisia msimu huu na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Misimu kadhaa nyumbani. Zaidi ya hapo hakuna timu yoyote ya Afrika iliyowahi kufanya hivyo, kuifunga TP Mazembe. Wakati Young Africans ikiweka rekodi hiyo, Kamwe amesema mafanikio iliyoyapata ni kwamba mpaka sasa wapo kwenye michuano mitatu na wanafanya vyema. Sisi ni mabingwa watetezi msimu huu, tunaendelea kuongoza ligi, tuna asilimia kubwa ya kuchukua taji la ligi kuu. Lengo ni kuchukua yote pamoja na lile la kombe la Azam Confederation Cup ambalo linakuwa limeandaliwa na TFF. Kumbuka huku kwenye Azam Confederation tupo hatua ya robo fainali kwa mujibu wa maneno ya Ally Kamwe, na tunakwenda kucheza Jumamosi dhidi ya Geita Gold. Tunajua sio mechi nyepesi kwa sababu timu hiyo ina kocha mzuri na wachezaji wake wana viwango vikubwa, lakini sisi lengo letu kama alivyosema msimu huu ni wa mafanikio na kuchukua ubingwa Tanzania bara, kombe la shirikisho, alafu tupo kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huko nako tunataka kufanya vizuri, amesema Ally Kamwe. Msimu huu Young Africans imetolewa kwenye michuano miwili tu kati ya mitano ambayo imeshiriki, ambayo ni kombe la Mapinduzi na ligi ya mabingwa Afrika ilipoondolewa kwa ujumla ya mabao 2-0 na Al Hilal ya Sudani na kuanguka kwenye kombe la shirikisho ambapo ilifanikiwa kuondoa klabu African ya Tunisia kwenye hatua ya michujo kabla ya kutinga hatua ya makundi na sasa robo fainali. Hayo ndio yale ambayo nimekusogezea, lakini nikukumbushe tu kwamba Young Africans wao wanasema kwamba huu ni msimu wa kisasi kutokana na yale ambayo yalitokea kule Nigeria. Sasa mara mwisho nikukumbushe kwamba Young Africans alivyoenda Nigeria alikutana na figisu figisu, tunasema katika mchezo wetu wa mpira wa miguu hususan kwa vilabu vya Afrika lazima kutokee figisu figisu. Hii ni kwamba kilichotokea nyuma ni kwamba Rivers United walifanya kwamba waliozuia Young Africans kwanza wasifanye mazoezi katika kiwanja ambacho walikuwa wamepangiwa, lakini mmoja wa wachezaji au wachezaji sita ambao wako katika kikosi cha Young Africans waliweza kusema kwamba wana COVID-19, uviko 19, na hii iliwafanya Young Africans kuweza kuuliza kwa nini vipimo vya madaktari vinaonyesha kwamba wao wako salama, lakini Rivers United wao wanakataza wasicheze. Wao wanakuambia kwamba wanamtaka Rivers United, kile ambacho walikifanya Nigeria ni bado kipo moyoni. Kwani yale yale ambao wako wanayataka ni kwamba Young Africans ana advantage moja, ni kwamba anaenda kuanzia ugenini. Hapo Rivers United ajipange, pale ambapo atatoa tu draw au atafungwa ni kwamba hiyo ni Baba Jeni bye bye, lakini anapokuja katika uwanja wa Taifa kwa Benjamin Mkapa, wao Young Africans wanachukua ile kauli kwamba hatoki mtu kwa Mkapa. Yes, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia SAMAH Online TV, lakini usiache kupita katika YouTube channel yetu. Kuna kialama hapo cha kengele sub, akibonyeze pale ili wa kwanza kupata habari zote. Lakini usiache kufuatilia yale yote ambayo tunakuwa tunakuhabarisha siku hadi siku. Uendelee kukaa na sisi karibu mpaka wakati mwingine. Hii ni Touchline, hatuna la ziada. Asante.